Niwashukuru sana wanakamati, mambo mengi mmetubeba, yaani kaja kushangaa mambo mengine ni makubwa da. Kwa kweli Bwana wabariki, mlipochukua Bwana kaongeze maradufu. Lakini mwisho nikushukuru mchungaji, nikushukuru mchungaji kwa kazi uliyotuachia. Kama mwinjilisti alivyosema ya kwamba kumbe watu wanalia machozi wengine kwa sababu gani? Hata wakamulilia Dorcas mpaka akafufuka. Bwana Yesu atukuzwe. Mpaka akafufuka. Matendo mema, matendo mema ni akiba, yanafungua mbingu. Yalifungua mbingu kwa Dorcas, akarudi tena duniani kuifanya kazi ya Mungu. Ndugu zangu wana Itope, mtajifunza mambo mengi, mtajifunza mambo mengi hapa, mtakuwa wasikivu. Unajua, unapotembea unakwenda ugenini, unajifunza kitu kikubwa. Mambo mengi, mambo mengi tunaiga, alafu tukiiga tunafanya. Nikushukuru, umetuachia alama kubwa. Mimi sina shida hapa Temeke, sababu si kiatu chako umekiacha hapa.
Amen.
Hujakiondoa kiatu, ungekiondoa kiatu nisingevaa. Sasa navaa alafu kimenitosha.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe. Kimenitosha sana. Nimesema mwisho sana niwashukuru wachungaji wenzangu na wageni wangu wote wachungaji na ndugu yangu Mtono pamoja na viongozi wengine wachungaji wenzangu, lakini na zaidi ndugu yangu Mtono. Huyu ndio ndugu yangu huyu, sio mchungaji mwenzangu, ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nasema ni ndugu yangu, najua mwenyewe. Karibuni kwenye sherehe hii ya upendo, sherehe ya kumwadhimisha Mungu, ili tuwe pamoja kwa umoja wetu na Temeke pamoja na wageni wetu. Niwaambie wageni wetu, kama kiongozi wa shirika, Temeke yetu iko safi, iko salama, msipate shida, iko salama, mjisikie mko vizuri. Nimenukuu neno hili, wakubwa anapokuja anamwambia rais mkuu wa mkoa, mkoa wangu uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi nimechukua neno hili, Temeke iko salama. Karibuni sana. Asante.
Asante baba, umefanya sehemu A, basi malizia kuwatambulisha watumishi wa Mungu na viongozi ambao wako hapa. Watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, watambulishe.
Asante. Bwana Yesu atukuzwe. Nichukue nafasi hii katika wageni wangu wote, wa kwanza nimtambulishe mwenyekiti wa serikali kama yupo. Mimi ni mgeni, naomba simama. Asante Baba, Mungu akubariki. Nashukuru kukubali wito wetu, na sisi kama ndugu zako tuko kwenye himaya yako na tuweze tukafanya jambo lolote, na hili usingekuwepo, yani ingekuwa nusu sherehe. Niseme kweli, nakushukuru sana kwa kuja. Bwana akubariki sana. Lakini pia nitampa nafasi ya kusema, ni mlinzi wetu, pamoja na kutamka kwamba Temeke iko salama, yeye ndio anajua sana Temeke iko salama.
Bwana Yesu atukuzwe. Sasa nitambue uwepo wa mwenyekiti wa eneo, mwenyekiti wa eneo letu la Kusini, Mchungaji Siku Mwaipopo, naomba punga mkono. Asante. Tambue uwepo wa ndugu yangu Mchungaji Mtono, punga mkono baba. Asante. Pamoja na kwamba Mungu amesema kwamba anawatokea na wafupi, lakini sio mfupi sana, wapo wafupi zaidi yako. Nitambue uwepo wa mwinjilisti Mwalimbwile, baba simama. Asante. Asante. Nitambue uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu yetu ya kanisa ndugu Mpoki Mwakira, naomba usimame, punga mkono. Asante. Samahani kwa sababu ya ugeni, hiyo nitataja tu mchungaji Kevin. Baba, naomba usimame, punge mkono. Bwana kubariki sana kwa kuja, na ni nafasi mojawapo ya kutambulishana kwamba tujuane katika sherehe hii. Alafu nitambue uwepo wa mchungaji Mwakisisile Shaibu. Asante, mpunge mkono. Nitambue uwepo wa kamati kuu ya ushauri wa eneo. Kwa pamoja naomba msimame. Kamati kuu ya ushauri wa eneo, ushauri wa eneo, wajumbe wa ushauri wa eneo. Mandambo, simama Mandambo, hawakujui watu, simama Mandambo. Asante, nashukuru nyinyi ni watu wakubwa. Asante, naomba tukae, naomba tukae. Nisiwanyime ndugu zangu kutoka Kyela, kwaya ya Elohim waliokuja pamoja na mchungaji, naomba msimame.
Kwa dhamana niliyopewa, naomba ni tutambue uwepo baadhi ya wageni wetu ambao nitawanyanyua mahali pale mlipo, kwa sababu ni vigumu kuwaona kama wote mko mahali hapa. Ningeomba kwanza nitaenda kutambua uwepo wa sharika marafiki zetu ambao tumewaalika mahali hapa kama ifuatavyo. Naomba nitambue uwepo wa usharika wa Majoe kanisa la Kiinjili la Moravian Tanzania. Mahali pale mlipo naomba msimame. Jana nakuja. Usharika wetu wa Ilala kule kwa mchungaji Mwakisisile. Yes, wapigie makofi mengi sana. Usharika wetu wa Mbezi kule Mbezi Luis bado hajafika. Tambua usharika wa Mburahati mahali pale mlipo, kanisa la Kiinjili la Moravian. Yes. Pigeni makofi mengi kabisa. Na kisha naomba nitambue uwepo wa usharika wa Itope kule kwa Baba Mwang'onda. Asante sana. Naomba pia nitambue uwepo wa usharika wetu wa Makoka mahali pale mlipo, wazee wa Blessing. Shukrani. Na kisha nitazinua kwaya kama ambavyo mmekwisha kuziona. Kwaya yetu ya furaha kutoka Baptisti, sijui kama wameshafika bado. Kisha Elohim kama kwaya na mchungaji amewatambulisha, naomba msimame mkatusalimia tena. Sasa mpige makofi mengi kabisa. Tuketi. Hii ni kwaya imara sana. Wakati wanakuja wamepata matatizo kidogo, Wangekuwa wamejaza hili kanisa peke yao, lakini namshukuru Mungu wamefika mahali hapa. Na mwisho kabisa kwa kwaya zetu, si kwa umuhimu, lakini Yerusalemu kwaya, naomba mtusalimie mahali pale mlipo. Na kisha Blessing, kwaya yetu ya Blessing kutoka pale Makoka, wazee wa kazi, naomba tusimame tukanyosha mikono. Asante sana. Lakini pia hapa tumezungukwa na majirani zetu, kama tupo mahali hapa, naomba mtusalimie kwa kunyosha mikono pale mlipo. Asante sana, nashukuru sana. Na kisha tunatambua uwepo wa ndugu yetu Dr. Mwambeso, uko mahali hapa. Asante. MC, kwa kile coordinator aliniambia mtasimama kwenye wimbo maalum, lakini naomba kwaya kuu msimame, kwaya kuu ya Temeke. Hawa mama wa baba wanafanya kazi nzuri sana, wapigie makofi mengi sana. Asante. Asante MC.
Asante. Makofi mengi kwa katibu. Watu ni watu wa muhimu sana. Kamati, naomba msonge mbele hapa. Njooni mbele huku. Kamati, kamati.
Na studio utulivu, kila mnachokiona mahali hapa basi watu wamefanya kazi nzuri sana, ni watu hatari. Hapa kuna jeshi la majini, jeshi la angani, jeshi la nchi kavu na jeshi la anga.
Na wengine siwaoni hapa.
Asante sana kamati ya maandalizi. Kamati yetu iliongozwa na watu kutoka sehemu mbalimbali, haikuwa Temeke tu. Kwa washirika, marafiki zetu ambao mlijumuika pamoja nasi katika kamati hii, nichukue nafasi ya upekee kabisa kuwashukuru. Hatuna namna ya kuwashukuru, lakini tuseme asanteni kwa kazi mlioifanya. Mungu atawatendea na kuwalipa kwa kadiri ambavyo mmetoa. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachofanya nini? Mtakachopimiwa. Asanteni sana kwa kipimo kikubwa ambacho mmekitoa. Naomba nitambue tu uongozi wa kamati, mwenyekiti wetu ndugu Kaisi Mwaisaka, naomba unyoshe mkono wako mahali pale ulipo.
Haleluya.
Mwenyekiti kapendeza hajapendeza? Yes. Lakini pia tuna katibu wake smart, elegant, anaweza kufanya kazi. Hebu nyosha mkono wako pale dada Enerini. Mtunza hazina wa kamati hii, dadangu mrembo kabisa, mdogo wangu. Yes, bado hajaolewa jamani, jimbo liko wazi. Dada Gift anafanya kazi nzuri sana. Lakini pia tulikuwa na waratibu wetu wa kamati mbalimbali. Sitaweza kuwataja wote, lakini nitawataja watu wachache kwa kadri ambavyo waweza kufanya kazi. Mama yetu Kalebela senior hachoki, miguu inauma lakini anasema twende. Asante sana mama. Mwinjilisti wetu kakaangu Alex Makatundu, asante sana kwa kazi njema uliyoifanya. Lakini pia dada Neva rafiki yangu, my dear, asante sana dada Neva, nyosha mkono watu wakuone mahali palipo. Hawachoki, wana historia pekee tangu tumeanza, hawataki kufanya nini? Kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Lakini wana kamati kutoka sharika zingine. Kaka yetu Natupu hajafika mahali hapa, Mwakifulefule kutoka Mbezi, lakini pia kaka Mwaipalu pamoja na Edwin, ninawataja kwa shukrani ya pekee kabisa, kwa sababu kutoka kule Mbezi, kutoka Makoka kufika hapa kwenye vikao na michango ya kutosha. Naomba mpokee moyo wetu wa shukrani kwa njia ya pekee kabisa. Zaidi ya yote, naomba tuwape zawadi nzuri wanakamati kwa kupiga makofi mengi kabisa. Benki ya Fujo isiyoumiza. MC, nafikiri Maliza.
Inatosha.
Asante sana. Hebu tuwatoe studio.
Makofi mengi wanapoendelea. Yes. Alafu hao wenyewe ndio kamati. Mungu awabariki na Mungu awatunze. Lakini pia niseme hiki, kama mnaona ukumbi huu umependeza sana, Bwana Yesu asifiwe, ni kazi ya watoto wenu humu ndani. Haleluya. Karama ziko humu ndani. Gift, simama tena kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Simnadi kwa sababu hii ni sehemu kubwa tu ya sadaka ambayo ameifanya huyu mtoto. Makofi mengi kwake. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya shukrani kama kanisa, mko wengi huku mnaozesha, mnaolesha, si mnafanya nini? Vipa imara. Mpigeni tu simu Gift, atafanya hiyo kazi. Haleluya. Haleluya. Asante sana. Basi baada ya kusema hayo, kabla hatujaenda kwenye kupokea salamu sasa, tutakuwa na nyimbo mbili maalum. Tutatembelea bustani ya Edeni, tutafurahi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya Mwang'onda. Kwa hiyo tumezingatia afya zenu. Amina. Kwa hiyo usiondoke. Kadri kunapokaribia kucha ndivyo mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Amina. Basi kabla ya salamu niombe sasa nyimbo mbili. Wataanza kwa kuu.
Kanisa la Kiinjili Moravian Tanzania Ushirika wa Temeke. Kanisa la Kiinjili Moravian Tanzania Ushirika wa Temeke. Tumekusanyika, sisi kwa pamoja, kilichotukusanya leo hapa ni kumuaga mchungaji, kilichotukusanya leo hapa ni kumuaga.
Na vigelegele zaidi kwa ajili yao.
Tumekuja Bwana, tumeleta mioyo ya shukrani, maana aliyogusa mioyo yetu, maana aliyojaza mioyo yetu, maana aliyogusa mioyo yetu, maana aliyojaza mioyo yetu ni mengi wanapokea, maana aliyogusa mioyo yetu, maana aliyojaza mioyo yetu ni mengi wanapokea. Ile siku tumekuwa tukingojea, ile siku tumekuwa tukingojea. Kanuni ya mafanikio ni moja. Kanuni ya mafanikio ni moja, ni kufanya kazi kwa juhudi, ni kufanya kazi kwa juhudi. Ndivyo ilivyo hata kwenye utumishi, ndivyo ilivyo hata kwenye utumishi.
Baba wewe mchungaji wetu MWANG'ONDA, Baba wewe mchungaji wetu MWANG'ONDA, umetumika kwa moyo, umetumika kwa moyo, kwa nguvu zako na jasho lako, kwa nguvu zako na jasho lako.
Bwana ameona yale maombi yako kwa mbele. Bwana ameona, amejibu kwa vitendo.
Sir God, much thanks to you. Wewe umekuwa mwema, unatenda makuu, maana tumesema mengi, umetenda Bwana. Hata sasa twaamini utatenda pia. Tukupa pongezi, sifa nyingi na wenezi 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 wa